Viongozi wa kidini kaunti ya Kilifi wameweza kushinikiza kuwepo kwa mazungumzo kati ya upinzani na serikali. Viongozi hao hata hivyo wamemtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kuweza kutathmini uamuzi wake wa kuandaa maandamano Jumatatu wiki ijayo.
Juzi waliandamana na iliambiwa ni zoezi tu peacefully, wakavamia mkutano, wakala chakula na kubeba masahani na masufuria. Sasa hiyo ni ishara tosha ya kwamba, na aliyeongoza hakuambia akabebeni masufuria, vamieni chakula, lakini hawa vijana wenye njaa tayari na unawapeleka barabarani, wakiona soko ya matunda kwa nini wasivamie? Wakiona mama uji anapita kwa nini wasimpokonye wakanywa? Kwa hivyo hii ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hatakuwa na uwezo wa vijana wake, wa watu wake. Kwa hivyo maandamano kwa sababu hiyo si mazuri.
Tusipokuwa waangalifu, tunaweza badala ya kwamba tuwe tunatoa sauti zetu na hisia zetu, tuiweke nchi hii ndani ya lindi la matatizo makubwa ya kiuchumi, matatizo makubwa ya kiutalii, matatizo makubwa ya hata ile peace fiber ambayo tumeendelea kuifurahia tangu tulipokuwa na uchaguzi mpaka leo. Wito wangu kwa wale ambao wanaandaa maandamano na kwa serikali ni kwamba maandamano mara nyingi yanafanyika kama last resolution, na sioni ya kwamba tuwe tumefikia pale. Mwito wangu, ninaita viongozi hawa ambao wanaandaa maandamano pamoja na viongozi wa serikali kuanzia rais na kiongozi wa upinzani, kwamba watu hawa wawili waweze kukutana, kuwe na dialogue. Naamini ya kwamba hawa wawili wanapozungumza, wale troops wao, wale wafuasi wao wataweza ku calm down, kwa sababu wataona wale viongozi wameweza kukutana, wameongea, kumekuwa na dialogue. Na hilo ndilo jambo ambalo mimi mwito wangu asubuhi ya leo ninasema ya kwamba Mheshimiwa Rais pamoja na kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakutane, kuwe na dialogue ya kikweli ili kuweza kuavert any other possible catalyst za kuweza kuleta fujo na hata damu kumwagika katika nchi yetu. Because wanaweza, you can agree to disagree. Mnaweza mkutane na mzungumze na mseme at this point tunakubaliana. Wakati kunapokuwa na makubaliano, either kutakuwa na handshake ama hakuna handshake, lakini la msingi lililoko, handshake actually is an end product ya dialogue. Wacha kwanza wakutane, wazungumze. So kila mmoja aweke guns zake chini wanapozungumza, na kunapokuwa na hiyo dialogue, basi yale mengine ambayo yatafuatia either ni handshake ama kutakuwa na nini, yatakuwa ni